Naitwa Vijawa Bilali, ni kaimu afisa maendeleo ya jamii wilaya Serengeti. Mkuu wangu wa idara amepata na tatizo kidogo, kwa hiyo ameshindwa kuwepo hapa. Kama mnavyofahamu, idara ya maendeleo ya jamii imekuwa ikitoa mikopo ile ya 10% ambayo inatokana na yale mapato ya ndani yanayokusanywa, huwa inatengwa 10% kwa ajili ya kusaidia makundi ya aina tatu. Kundi la kwanza ni kundi la wanawake, kundi la pili ni kundi la vijana na kundi la tatu ni walemavu. Na hao walemavu kwenye ile 10% wenyewe wanapata 2%, kina mama 4% na vijana 4%, inafanya kuwa 10%. Lakini pamoja na kuwa tunatoa hiyo mikopo, kama alivyokwisha kusema mjumbe aliyepita, kundi la walemavu kumekuwa kuna changamoto. Hao wenzetu kulingana na ile hali ya kuwa na ile hali ya ulemavu wamekuwa hawawezi kujitokeza kwa sababu ile mikopo ipo kwa ajili yao, na kimsingi inatakiwa wachukue waweze kufanya biashara mbalimbali kwa ajili ya lengo la kujiongezea kipato, ngazi ya kaya, lakini pia kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kwa hili kundi la wenzetu wenye ulemavu kidogo wamekuwa kwenye kuchukua mikopo wamekuwa na changamoto. Ukienda kuambia kwamba mlemavu kwamba mjiunge basi kwenye kile kikundi cha watu watano watano, inakuwa ni changamoto. Lakini serikali yetu kwa sasa imekuja na mwongozo ni kwamba mlemavu hata akiwa mmoja mikopo inatolewa. Mmesikia eh? Mlemavu akiwa mmoja mkopo unafanyaje? Unatolewa. Ukija ofisi ya maendeleo ya jamii pale utapewa mwongozo mzima jinsi ya kupata huo nini? Mkopo. Lakini pia ili kundi la pili ni kundi la vijana. Mikopo tumekuwa tukitoa kila baada ya robo. Tunakuwa tunatoa nini? Mikopo. Lakini pamoja na kuwa tunatoa mikopo kwa vijana, vijana wenzetu wamekuwa kidogo wana changamoto. Pesa wanazipata, lakini kwenye ishu ya marejesho inakuwa ina changamoto. Tofauti na akina mama. Kina mama kama mnavyofahamu, wao wanapoipata ile pesa huwa kidogo wanaumia. Kwa akipata ile pesa maana yake ataielekeza ile sehemu husika, afanye biashara, mwisho wa siku aweze kusomesha watoto, lakini pia kukidhi yale mahitaji ya kila siku. Na lakini pia kwenye ishu ya marejesho, hawa kina mama huwa wanajitahidi kwenye utoaji wa marejesho. Yaani unaweza kukuta labda robo hii labda mmetoa labda milioni 30 kwa vijana, milioni labda 30 kwa kina mama. Lakini vijana wao watafanyaje kwenye marejesho? Kidogo watakuwa kama vile wanapotea potea, lakini kina mama wao wakishapewa zile pesa huwa lazima wazisimamie na mwisho wa siku waweze kurejesha, ili na watu wengine wakihitaji mkopo waweze kufanyaje? Kupata. Lakini hao wenzetu vijana kidogo wamekuwa na changamoto. Akipata pesa anaona yeye habari ya mjini, aende akaongeze mwanamke, maybe aende Wanyancha akafanye nini? Starehe. Kumbe zile pesa sisi tunapokuwa tunazitoa au serikali yetu imekuwa ikitenga kwa lengo la kwamba watu vijana ambao hawana ajira waweze kufanyaje? Kujiajiri. Japokuwa huwa ni pesa kidogo, lakini ukiisimamia inaweza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwenye upande wa idara yetu ya maendeleo ya jamii, mikopo tumekuwa tukitoa, na kwa robo ya tatu iliyopita vikundi vya walemavu vimepatikana, vikundi vitatu vilipata mkopo, na vikundi vya vijana pamoja na vikundi vya kina mama. Lakini kwa hii robo ya nne mifumo ya mikopo kidogo imefungwa, kwa hiyo lakini kuanzia nadhani wiki ijayo vile vikundi vilivyokuwa vimeomba mikopo na vyenyewe vitafanyaje? Vitapata mikopo. Lakini niendelee kuwasihi wenzangu, jamani, hizi pesa zipo. Pale halmashauri ukienda hizi pesa nini? Zipo. Sio kwamba ni hazipo. Hizi pesa zipo, lakini sisi kama sisi kwenda kuchukua imekuwa ni nini? Changamoto. Lakini pia kuna kitu sasa hizi serikali pia wamekiongeza, tunapokwenda kuchukua mikopo kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sasa hizi mkopo tunaomba kwa njia ya mtandao. Tumeelewana eh? Sasa hizi mikopo inaomba kwa njia ya nini? Ya mtandao. Kwa hiyo ukienda pale idara ya maendeleo ya jamii, tutakuelekeza jinsi ya kuomba, utasajili kikundi chako kwenye njia ya mtandao, utaomba mkopo, zile hatua zote zile zitafuata. Baada ya hapo kule na wenzetu makao makuu wanakuwa wanafanyaje? Wanaona hizi pesa zimekuwa zikipotea. Tumeelewa? Kwa hiyo inaonekana na serikali na yenyewe kidogo wameona kwamba waweke ile mikakati kwa ajili ya kuwa na zile pesa endelevu. Kwa maana kwamba ukichukua wewe leo, utakaporejesha kesho utachukua na mtu mwingine. Kwa hiyo vitu vya staili. Kwa hiyo jamani, tujitokeze, pesa zipo. Sio mpaka tunasubirishia tukiona kwamba karibia na uchaguzi ndo tunakuwa tunakuja kwa wingi pale. Hata kwa sasa pesa zipo, na pale tutakapokuwa tunapewa zile pesa tuwe tunafanyia ile shughuli husika, tusiwe Danganya, kwa sababu kuna baadhi ya vikundi unakuta wanakwambia labda wanafanya biashara ya nafaka. Tutakapoenda kuwapitia ile mara kwanza kwenda kuwakagua kabla ya kuwapa mkopo, unakuta kweli ile biashara ipo. Ukiwapa mkopo, ukianza kufuatilia marejesho, biashara imefanyaje? Imepotea. Kwa hiyo tusiwe tunapotea moja kwa moja. Baada ya kusema hayo machache,